Kila mmoja siko vizuri jamani. Haya. Kila mtu ana Biblia yake. Mbona watoto wamekaa mbali kule sijui akafanya fujo hao. Mimi watoto siwaaminiki sana. Naam. Ah, sawa kabisa, wako na ndugu Jose pale. Bas. Hapo ujanja wao utakuwa umeishia. Kweli. Kila mtu anamuona. Wengine hawajaanza kufika mpaka saizi. Kwa hiyo hao tunafanyaje? Tunangoja au watapata kusikiliza baadaye.
Utapata kusikiliza kwenye flash.
Sawa sawa. Basi jamani, Mungu atukuzwe kwa mchana mwingine huu. Tunataka tuendelee pale tulipoishia. Haleluya. Haya. Sabato ijayo tutakutana kama tulivyosema. Kwa hiyo tutakutana ile nyingine. Sawa kabisa. Tunaweza tukaomba afu tukaanza kujifunza. Karibu kaombe.
Tuombe. Baba mwema, tunasema asante kwa nafasi ya pekee uliotupatia kusikia maneno yako ya uzima. Tunaomba utujalie neema tuweze kuelewa na maneno haya yakafanye kazi ya kututakasa na kutuweka huru mbali kabisa na dhambi. Mtumishi wako Dani atakapokuwa akinena, ninaomba Roho wako akae kwa wingi ndani yake, akatumike tu kama chombo na tukapokea ujumbe uliokusudia tuupokee katika jioni ya leo. Tunaomba malaika zako akalinde mazingira haya, shetani asipate nafasi ya kuleta vurugu na mikanganyiko isiyoleta utakaso. Na ndugu ambao hawajafika tunawakabidhi mikononi mwako huko waliko, walinde, watunze pia. Walioko njiani wanakuja pia uwafikishe salama Baba, sawasawa na mapenzi yako. Tulioko hapa tupatie nguvu na uwezo wa kusikia, kupokea kile ambacho umetuandalia. Ndivyo tumeomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen. Asante. Ile chupa maji imeweka wapi? Nitoka kule. Ah, yes. Jamani, niulize kwanza kama kuna mtu ana swali kwa kile ambacho tulikuwa tumejifunza asubuhi. Kama kuna mtu ana swali nimkaribishe. Au kama kuna mahali pa kueleweka. Kwa hiyo hakuna swali. Basi tunaendelea. Kama kutakuwa na swali wewe liandike, na kama kuna mahali ambapo utakuwa unaona hujaelewa vizuri usisite kuuliza kipindi kijacho. Haleluya jamani. Haya. Tuna dakika kama 40 za kujifunza. Ngapi ya Pendo? 40 za kujifunza. Zikiongezeka kidogo na zikipungua kidogo, lakini dakika tulizonazo kama 40 za kujifunza. Kwa wale ambao wameandika, asubuhi tulishia fungu gani? Tuliangalia fungu la nini jamani?
Mambo ya Nyakati 12:30.
Mambo ya Nyakati wa kwanza 10 na ngapi? 12:32. Msisahau masomo haya ambayo tutakuwa tunajifunza, tumesema tutakuwa na vipindi vingapi kila siku, kila sabato vingapi? Viwili. Cha asubuhi na cha nini? Jamani, huu ni wakati wa kujilisha sana neno la Mungu. Asikwambie mtu. Huu ni wakati wa kujilisha sana neno la nani? Na ndio tumepata fursa hiyo. Na kwa neema Mungu sisi tumepata mazingira tulivu ya kujifunza namna hii. Kwanza tu mahali tunapojifunzia, si mnaona wenyewe? Hali ya hewa safi, utulivu, si ndio? Jamani, wadogo zangu, msizungumze sana, tuzungumze pamoja, si ndio? Ni angalia ni huku. Uwe mwambie anaweza kaja kakaa hapa. Anataka dada nani huyu? Dada nani? Anataka nani? Veronica. Veronica? Njoo kaa hapa. Hata hicho nacho kinaweza kikabebeka. Ehe, kweli kabisa. Mniangalie mimi wote, sawa? Ehe, safi kabisa. Tena wanapata na mahali pa kuandikia, si ndio? La, makanisa mashambani huku ndugu zangu. Mungu atukuzwe sana. Namna hii. Kwa nilikuwa nasema kwamba sisi tumepata mazingira mazuri sana kujifunzia. Makanisa mengi ya mjini saizi mchana hawakutani. Si mnaamini hicho kitu? Na hata ukikutana kinachofanyika ni nini pale?
Ni mazungumzo.
Mazungumzo ya nje, tena kingine nini?
Vikao
Vikao vya kutosha tujadili jengo. Kwanza si tunaona hata bajeti za ujenzi wa mjini. Unakuta milioni ngapi?
Milioni
300, milioni 200. Jana juzi nimeona status mke wangu ananionyesha pale kuna mchungaji ameitwa mahali fulani kuna changizo milioni 60. Sasa milioni 60 ndugu zangu ukinipatia mimi hiyo mbona unaweza ukabaki na Yesu aje eti? Nyingi sana. Hivi kuna kanisa kujenga milioni 60? Kaka, kanisa letu kujenga tu bajeti yetu shilingi ngapi? Inaweza kufika shilingi ngapi? Milioni 2 eti. Yenyewe milioni 2 ni kanisa aswa, kanisa zuri hilo. Make bati nanunua zile za geji ya kawaida kabisa zinazong'aa, si ndio? Geji ya mwisho wana Isakari eti. Kwa hiyo wapendwa, nataka nizungumze kwamba makanisa mijini mengi hawakutani kujifunza kama hivi tunavyofanya sisi. Wakikutana ni vikao vikao, uimbaji, uimbaji, uimbaji basi. Baadaye tu atamwita mtu fulani funga sabato, atatafuta mafungu mawili matatu pale. Mungu awabariki, Mungu katika kazi zenu, basi watu wanapoteana. Lakini sisi tunapata nafasi, tunajifunza asubuhi, tunajifunza mchana, tunajifunza jioni. Mungu atukuzwe kwa jambo hili wapendwa. Na tuichukulie hii ni fursa muhimu sana kwa ukuaji wetu wa kiroho. Kwa sababu wakati umefanyaje wapendwa? Umekwisha mno. Kwa hiyo tunaendelea na kujifunza kwetu kuhusiana na muda na maandalizi kwa ajili ya wakati wa nini jamani? Wa mwisho. Tunajifunza maandalizi kwa ajili ya wakati wa mwisho, lakini pia kujifunza huu muda wa kujiandaa. Na huwezi kujiandaa bila kutambua wakati. Ni kweli uongo? Ni kweli. Hata wale wanaokimbia mbio ndefu wale huwa kuna namna wanakaa, mimi sijui ukimbiaji, wanahesabu. Wanahesabiwa 1, 2, maki hapo kuna muda wanaongojea, si ndio? Go go. Ndio wanakimbia. Bila hiyo hawezi kukimbia. Na sisi pia lazima tujue wakati gani wa kukimbia, wakati gani wa kutembea. Wapendwa, unajua sasa tumefika wakati tunaanza sasa kukimbia, sio kutembea tena katika maandalizi. Kuna kipindi maandalizi yalikuwa ni wakati wa kutembea. Watu walikuwa wanafanyaje? Wanatembea. Na ndio maana Mungu ameweka katika maandalizi ameweka mazingira makuu mangapi? Matatu. Anasema kama huwezi kwenda naona kwenda kwa nini? Kwa miguu. Wanaenda kwa miguu wamefanya wamekushinda. Utawezaje nini wapendwa? Wakimbia kwa farasi. Na wakimbia kwa farasi nao wamefanyaje? Wamekushinda. Utawezaje kiburi cha nini? Cha Jordan. Sasa sisi lazima tujiulize tuko wapi katika hivyo vipengele. Lakini Sabato iliyopita, namshukuru Mungu, tulijifunza katika kile kisa cha wanawali, tuliona kwamba kanisa la Mungu linaishi wakati gani wapendwa? Jioni. Historia ya dunia hii. Kwa sisi tunaitwa ni wakeshaji wa muda gani? Wa jioni kuelekea usiku wa nini? Wa manane. Sijui kama nilizungumza hapa au mahali gani, nikasema kwamba dunia imezindua saa, inasema hiyo saa ina sekunde 89. Inasema hivi, tumebakiza sekunde 89 kuukuta usiku wa nini? Wa manane. Dunia inasema hivyo. Na dunia inaposema tumebakiza sekunde 89 kuukuta usiku wa manane, inamaanisha unakuja wakati ambapo utakuwa ni wakati mgumu. Tunaona mazingira. Maana usiku wa manane mtu yote ukimkurupua usiku wa manane ni hatari. Ndio nikasema wewe nitasubiri kisa singo tu niwaambieni. Juzi kuamkia jana tumelala usiku. Tumelala muda gani jamani? Usiku wa manane saa 9 tukasikia kuku wameluka. Yaani unajua sauti ya jogoo inavyokuwa na kelele. Wakapiga mke wangu akashtuka yaani ameshtuka usingizini na mimi akanishtua. Na akasema we we we. Na mimi nikasema we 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 we. Hata sijui afu nikamwambia tulia kwanza. Na sasa nikajiuliza sasa mimi wewe ni nini? Usiku wa nini jamani? Yaani tukakurupusha usiku wa manane. Wapendwa, ukilala kama hujui unapanga kuamka saa ngapi? Tunasikia alafu ukaamshwa kwa kukurupushwa. Yaani kuna wakati kwanza unaweza ukafa, mtu mwenye BP anaweza akafa, si ndio wapendwa? Lakini kama ningekuwa nimejipanga kwamba nitaamka muda fulani, si ndio? Nikisikia ah mama tulia, vipi sasa? Lakini na mimi nikajikuta wewe. Sasa nikasema sasa nilikuwa nasema wewe nini? Alafu mke wangu akasema hata kuna mtu amekuja kuiba kuku. Kasema hamna mtu kuiba kuku bwana hapa. Mimi kuku wangu pale baadhi wanalala kwenye miti. Fadhila nafahamu. Wanalala wapi jamani? Yaani hata nikiwatoa wao kwenye mti kama wamekuwa kama ndege wa pori sasa. Kwenye mti ndio wanapolala pale nyuma nje kwenye mti. Sasa kuku ila walipokurupusha wengine sikuwaona muda huo, nimekuja kuona asubuhi. Kujificha polini asubuhi nani usiku baadaye ndio jogoo ana huyu akaingia kwenye banda akalala, wengine sikuwaona asubuhi nikaja kuwaona. Nikasema huku ni kukurupusha muda gani wapendwa? Usiku wa nini? Wa manane. Na sisi Waadventista wa Sabato tunaambiwa na maandiko kwamba usiku wa manane zikasikika nini? Kelele. Haya, amkeni muende kufanyaje? Na hapo katika kelele zilipokuwa zinasikika, makundi yote mawili ya wanawali watano wa nini? Yenye busara na watano wa pumbavu, maandiko yanasema wote walikuwa wamefanyaje?
Wamelala, zile kelele ndio ziliwaamsha kwa ghafla. Nikasema kelele ni nini wapendwa? Kelele ni nini? Ni tukio gani? Tukio la sheria nini? Kaka Robert pia amefundisha wakati wa ubiri. Alikuwa anafundisha kuhusu sheria ya Jumapili kitangazwa taifa gani? La Marekani. Itakapopitishwa sheria ya Jumapili, tukisikia tu sheria ya Jumapili imetangazwa na taifa gani? Yaani hiyo kusikia yenyewe hiyo ndio kelele zenyewe za kutukurupusha sasa. Kwa hiyo kama tumelala na mafuta yapo kwenye vyombo, tutaamka upande wa nani? Wa Bwana. Ni heri. Lakini sio kwamba hatutaogopa. Lazima kuna hofu lazima ije kwanza. Sio hofu ile ya kuogopa kwamba yani lazima mshtuko uje. Itakuwaje? Hivi kweli nimekubaliwa na mbingu? Maisha yangu kweli ndio haya ninayoishi ndio mbingu yanakubali? Viwango vyangu vya ulaji wa chakula, si ndio? Viwango vyangu vya utendaji kazi ndio hivi Mungu anavikubali? Muda wangu kwa siku mkubwa unaenda wapi? Kwa Mungu au kwa dunia? Jamani, tunasikia wote? Yaani wewe ukitaka kujijua upo upande wa Kristo au sio upande wa Kristo, Paulo alisemaje? Paulo alisema jijaribuni ninyi wenyewe, au hamjijui kama umekubaliwa na nani? Na Bwana. Jijaribuni. Yaani kujijaribu ni sisi wenyewe kila nini? Kila siku tunapoishi tunapaswa kujijaribu. Unapoamka asubuhi, kuanzia muda wako, mudani kazi zako za asubuhi, unapoamka asubuhi. Jamani, ninachokizungumza ndio maandalizi yenyewe haya. Usije akasema mtumishi twende kwenye somo bwana. Ndio somo hilo. Msije kwambia sasa mtumishi twende moja kwa moja bwana, haya mtatuambia baadaye. Ndio nawaambia jamani, ndio hayo eh. Mimi napenda kuzungumza uhalisia wa maisha ya kila siku tunayoishi. Maana katika maisha ya kila siku ndio inaamua tunapokea muhuri wa Mungu au chapa nini ya mnyama. Kwa hiyo utapiga hesabu kwa muda wako. Siku na masaa mangapi? 24 siku nzima, lakini masaa 12 ya nini? Ya mwanga, masaa 12 ya nini? Ya giza. Na ndio maana Yesu akasema saa za mchana si ngapi wapendwa? Si 12. Katika saa za giza tunajua tunakuwa tumefanyaje? Tumepumzika. Na kuna anayelala saa 12 jioni? Yupo. Na nimjue tu labda wewe huwezi jua yule mtu yupo bwana hapa. Kuna analala saa 12 jioni? Saa 1, saa 2, saa 3. Hapo na ni muda mzuri wa kulala saa 3. Usilale saa 5, saa 4, sawa jamani? Muda unakuwa umeenda sana. Wala ulale saa ngapi? Saa 3. Saa 3. Ukilala saa 3 kwa kawaida mwanadamu unapaswa kulala masaa mangapi kiafya? Masaa mangapi?
6 hadi 6 hadi 8.
Nikajua umesema 5. 8. Lakini wapendwa wasafiri wenzangu, masaa 8 saa hizi tusilale, sawa jamani? Tutakuwa ni wavivu sana masaa 8 saa hizi. Hata kipindi tunasoma tu shule wapendwa, tulikuwa tulali masaa 8. Tunasikizana wote jamani. Tulikuwa na masaa mangapi? Dada ulikuwa na masaa mangapi shuleni? Unaona na kwamba mtu anakesha. Anakesha kwa mambo ya nini? Ya duniani. Kwa sababu gani? Anayapenda, anahitaji mafanikio ya wapi wapendwa? Ya duniani hapa. Na katika dunia yenyewe ambayo imebakia muda mfupi wa safari yake. Lakini mtu anakubali kukesha kwa dunia hiyo hiyo iliyobakiza muda mfupi. Sijui jamani kama tunaelewana. Kuna watu wameajiriwa kwenye ofisi ambapo wanakesha na mahesabu, wanakesha, wanakesha, wanaandika, wanaandika, wanaandika ripoti mbalimbali. Anakesha kwa dunia ambayo tayari imekwisha oza. Maandiko yanasema dunia na wayawa, inawayawaya, dunia imelewa. Iko namna hiyo. Mtu anakubali kukesha kwa dunia namna hiyo. Kwa hiyo tukilala saa 3, walau tulale masaa mangapi wapendwa wangu?
Hapo 6,
6, umeenda sana 7. Si ndio jamani? Yanatosha sana hayo. Haya, kwa hiyo kulala saa ngapi? Saa 3. Maana utalala mpaka saa 4, si ndio? Saa 5, saa 6. Mwili upo tu kitandani, mwili umelala. Saa ngapi tumefika sasa?
6, 7, saa 8, saa 9,
Anzia saa 9 kuelekea saa ngapi? Uwe macho msafiri. Utaachwa. Panda gari mapema. Sawa jamani? Yaani kila siku ni mwendo wa safari, tunasafiri kila nini? Kwa hiyo masaa 8, masaa 7, masaa 6 yanatosha sana kulala. Kulala saa 3, na niwaambieni kitu, maandiko yanatuambia wazi kulala saa 3. Usiku wa manane unaanzia saa ngapi?
saa 6.
Saa 6. Sawa jamani? Masaa ya nyuma ya kufika usiku wa manane, masaa 3 kabla usiku wa manane hapo, ukilala hayo, alafu hata ukilala tu masaa 3 mbele, niwaambieni kitu, hata mtu analala saa 3, akalala saa 3 kuelekea saa 4, saa 5, saa 6, hata akiamka saa 7, akili yake inakuwa nzuri zaidi kuliko aliyelala saa 4 akaamka saa 12. Usingizi mzuri unaanzia saa 3 hapo, sawa? Kwenda kwenda saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Hapo unaamka ukiwa vizuri, na hata ukiamka ukichukua Biblia kusoma, safi kabisa. Na naamini kila mmoja hapa anaweza kanunua tochi ya kusomea. Kuna vile vitochi vinaitwa vidilight, tunavifahamu? Sio vinauza shilingi 15,000 vile na 15, saizi hadi 10,000 vingine. Naamini kila mmoja anaweza kanunua. Mimi naamini hivyo.
Au kuna mtu hawezi kununua jamani? Hapa anafuga kuku wangapi? Kaka Shazi kule. Kumbe kila mmoja anafuga kuku hapa. Yaani kuku mmoja tu ananunua tayari ile ya kusomea, si ndio? Hey, kwa hiyo inawezekana kabisa ukalala mapema, ukaamka mapema, ukaanza kuchukua pambano kuu yako. Maandiko ni kinga. Ukaanza pale, si ndio? Ukaamua tu mimi nitakuwa nasoma maandiko ni nini? Ni kinga. Soma, soma. Ukichoka sana basi pumzika kidogo. Hata lisali moja lingine afahamka, fanya ibada na familia pale, fanya ibada binafsi, kaendelea na shughuli zako. Sawa jamani? Kuna wanaogopa kwenda kufanya ibada ya nje, wapo? Kwamba mtu anaogopa kwa kuwa niko huku porini sasa shambani, nikiamka saa 9 au saa 10 kwenda kuomba nje itakuwaje? Nyoka. Jamani, niambieni kitu, Mungu analinda kwa namna ya ajabu sana. Jana baada ya kufungua Sabato, mimi na kawaida kabla kwenda kulala usiku mara nyingi naenda naomba kwanza, ndio naenda nalala. Hivyo hivyo naenda nje napata muda wa kuomba na kwenda kufanyaje? Niliwaambia jamani, siku moja hapa kila mtu anapaswa kutenga muda wa nini? Wa maombi, na sio muda tu na nini? Na eneo kwa ajili ya nini? La kuombea. Maeneo ya kuombea unaweza kama moja, ukawa na eneo moja zaidi ya nini? Zaidi ya moja. Ukasema nitakuwa naombea. Hata mimi pale nyumbani kuna maeneo naombea. Kuna wakati mwingine naombeaga pale kisimani chini, muda mwingine naona hapa sasa pamepambazuka, nitakuwa naombea mahali pengine tena. Kwa hiyo nakuwa na chemba mbalimbali za kufanyaje? Za kuombea. Kwa hata jioni pia pale kwenye mihogo pale ndio napoa naombeaga hapo. Sasa jana nikaenda mimi kuomba. Nikaenda kuomba na muda mwingine nachukua na kikaratasi changu fulani hivi na kunaweka chini kwa ajili ya kupigia magoti. Sasa nikaangalia mazingira yako vizuri pale, nikapiga magoti nikaomba. Na kile ninavyoenda kuomba yule nyau wangu waga ananifuata. Yaani yule nyau tuko sambamba kweli. Yaani kama naye angekuwa wa ibada, najua angeenda mbinguni. Cha ajabu nyau ataenda wapi jamani? Maana anaishi na msabato lakini bado hatajaongoka. Anakula panya, mimi nyama sili. Yule paka anakula nyau. Anakula nini? Panya. Mimi sasa nyama sili. Lakini hawezi kuongoka, dagaa anakula. Na mimi dagaa hapa nyumbani sili. Sasa angekuwa kuongoka basi tungekuwa na kile anapoenda kuomba, na anakaa hapa analala. Yaani analala pembeni yangu, muda mwingine akija anakuja kulala humu. Nikimaliza maombi na yeye tunaondoka pamoja. Kwa hiyo nimelala, nimefanya maombi paka yuko pembeni. Nimeomba nikamaliza. Nilipomaliza nikawasha tochi naondoka. Ile nainuka tu natoa kile kinanichopigia magoti. Nashangaa paka anakimbiza kitu pale. Nikasema paka anakimbiza nini? Kitu kimetoka hapo kwangu kinatembea sikioni. Sikijui ni nini. Ninakiona lakini sijui nini. Kumulika vizuri nakuta tandu mkubwa. Tunafahamu tandu. Kumbe mimi napiga magoti, tandu alikuwa pembeni yangu. Tunasikia wote jamani. Na ombi la mwisho nasema tu Mungu tu tulinde na mazingira yetu. Unajua jamani, huku tunaishi mazingira ambayo wenyewe tunafahamu. Leo tumekutana na kina nani? Tumekutana na bwana nani? Tumekutana naye bwana nani? Mzuri eh? Tunapo tunaua tu nyoka. Mungu tu tunaangalia uzuri wao. Hata nikiuliza hapa alikuwa rangi gani? Debora, alikuwa rangi gani? Hapa alikuwa rangi gani kwa hapa? Kaka wewe muangalie. Tumeua sisi tumeshatupa. Yuko pale. Tukamchukua vile mtu tunamwangalia, tuangalie uzuri wake. Mimi kwa siku nimeua nyoka pale chini nikaanza kumwangalia. Nikasema viumbe ni wazuri, lakini kwa sababu ya dhambi ni maana inabidi tuue. Yaani sasa nikimwacha kiingia ndani itakuwaje? Sasa inabidi tuue kwa sababu ya nini wapendwa? Lakini viumbe wazuri sana. Kwa hiyo nikashangaa tandu. Paka nakimbiza baadaye nikamkanyaga. Nikasema basi Mungu anatulinda sana. Kwa hiyo jamaa msiogope sawa? Jamaa tunaelewana? Wewe niwaambieni kitu. Unapoenda kuomba pale, unajua unakuwa na nani pale? Na Mungu. Au ngoja niulizeni swali. Vipi kama nikakwambia dada, sawa? Twende tukaombe. Alafu nikakwambia nitakuwa nyuma yako na kulinda. Nitaangalia kile kitu kinachoendelea hapa, nitakuwa naangalia. Unaweza kupata ujasiri? Si ndio unapata ujasiri eh? Alafu mimi nikanamshika na nini na panga pale. Nikamwambia usijali, hebu omba, mimi niko pembeni yako na kulinda na tochi naangalia. Wewe omba usijali. Baba mbinguni naomba. Sasa sijui utasema utulinde tena wakati mimi nakulinda tayari. Sasa huwa tumaanishi maombi yetu eti. Baba naomba utulinde ulinzi wako. Baba tenda. Tenda nini ashatenda tayari, si ndio? Na Mungu mda mwingine ili athibitishe kwamba unachokiomba unakiamini au ukiamini, inabidi ati cho azilete. Eti ili ushtuke au uendelee kutulia na maombi. Na mda mwingine ukitazama kumbe nilimjusi na pita zake. Kwa hiyo ukienda kuomba nikiwa na mimi nyuma yako utapata ujasiri. Lakini niambieni kitu. Kila mwanadamu ana malaika namna gani? Mlinzi. Jamaa tunaelewana haya maneno?
Kila mwanadamu ana malaika nini? Mlinzi. Na kwa kadiri ambavyo unajitoa kwa Mungu katika uaminifu, ndivyo Mungu atakavyoongeza malaika hao wa ulinzi. Jamani, tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo usiogope, Mungu yuko na wewe pale, Yesu anakutazama, malaika watakatifu anakutazama hivi. Na unapotaja tu jina Baba yetu uliye mbinguni, tayari mbingu ziko hapo. Unasemaje mwanangu? Mungu ataruhusa kung'ata nyoka? Hamna. Uwe tu makini unapoenda kuombea, umepakisha pako vizuri, umepasafisha safi, sawa jamani, Tembea na tochi hivyo, na niwaambie kitu, Mungu atakulinda, usiogope. Nenda kaombe, nenda nje kaombe, ongea tena Mungu, ongea naye kwa sauti. Usiende kuomba tu, hamna, omba kwa sauti, zungumza na Mungu kama unavyozungumza na rafiki hivi. Tunaelewana jamani? Hayo ni maandalizi.
Nikasikia churu leo.
Ukasikia? Ukafungua? Ah. Kwa ukafumbua macho.
Nikarudia tena.
Ukirudi kuomba unaambia Bwana nihurumie mtoto wako, nimekosa ujasiri, nimekuwa muoga. Tunaelewa ne? Na Mungu anasema usijali mwanangu, twende tuendelee tena na safari. Tunasikia? Anacheka. Ni Petro? Ni Petro? Petro anafurahi. Sawa. Haya wapendwa, tuendelee jamani. Kwa jamani tunajifunza kuhusiana na muda na nini na maandalizi. Nikasema kwamba kwa muda huu hebu tutazame kile ambacho tulikuwa tumekizungumza wakati wa asubuhi, kwamba tukasema katika dunia hii tangia dhambi ilipoingia duniani hadi pale ukomo wa dunia utakapofikia na dunia ili iende kupumzika, kutakuwa na miaka mingapi wapendwa? 6,000 tu. Hebu tusome katika Pambano Kuu. Pambano Kuu hii imezungumza kwa upana sana. Vitabu vingi vimezungumza, lakini wacha nisomee Pambano Kuu. Nitaanzia Pambano Kuu ukurasa wa 518. Ninasoma hii Pambano Kuu yangu hii ukurasa wa 430 kwa Kiswahili. Sijajua wengine itakuwa ni kurasa ngapi, lakini ukipata napo pasoma basi itakuwa ni maneno hayo hayo yanayozungumziwa. Ila sura ni ya 32. Sura ya 32. Hiyo nadhani na hii zimetofautiana nini? Zimetofautiana kurasa, si ndio?
Sura 32 mitego ya shetani.
Yes, mitego ya shetani hiyo hiyo. Kuniangalia maiki. Maiki nyingine iko wapi? Iko jirani hapo. Inaweza ikatolewa na mtu. Umeshapata mitego ya shetani? Hebu naomba nisomee huku paragrafu ya kwanza kabisa nasemaje?
Pambano kuu kati ya Kristo na Shetani.
Angalia hapa kaka Kibona. Hapo imefika. Imefika. Basi inasemaje?
Anasema sura 32 mitego ya Shetani. Pambano kuu kati ya Kristo na Shetani ambalo limekuwa likipiganwa kwa takribani miaka 6,000 linakaribia kufungwa na Shetani anaongeza juhudi mara mbili kuishinda kazi ya Kristo kwa niaba ya wanadamu na kushikilia roho katika mitego yake.
Anayefanya kwa mwanadamu. Aha, tumesikia nukuu jamani. Inatosha kwanza. Ni Kiswahili hicho ni tofauti kidogo katika tafsiri ya Kiswahili, lakini maana ni nini? Ni moja. Huku kwangu anasema pambano kuu kati ya Kristo na nani? Na Shetani, ambalo linaendelea. Huku amesema ambalo limekuwa likipiganwa, ni sawa, ambalo linaendelea. Kumbuka nabii anapoandika hii sura, sawa wapendwa, ni anaandika wakati huu tunajua hata sasa hivi pambano linafanyaje? Linaendelea. Na anasema hivi, ambalo limekuwa likiendelea kwa karibu. Tumesikia wote jamani? Au kwa ameandika kwa nini?
Takriban.
Takriban.
Takribani sio tafsiri sahihi. Sawa? Tafsiri sahihi ni nini? Kuna mwenye Pambano Kuu ya Kiingereza? Haipo hapo. Haipo aliyebeba.
Baba kwenye simu.
Hebu angalia tu nukuu kidogo tu hapa. Nataka tu hiyo neno tulipate hilo neno hilo. Sawa? Kama nitaweza kuipata hapa hii, sidhani kama itakuwepo kwa urahisi.
Ni takriban.
Nataka takribani ni kwa takribani ni nini? Mtu anasema takribani anamaanisha nini? Huenda hapo tunaweza tukasema kumbe huenda ni sahihi, lakini hatujui Kiswahili yetu.
Nahisi ni hiyo hiyo.
Takribani hiyo hiyo.
Takriban karibia.
Sura 32. Haya, nasema hivi. Pambano kuu kati ya shetani na that has been asikia hapa anaposema kaka Fadhili, tutafsirie. The great controversy between Christ and Satan
Pambano kuu kati ya Kristo na Shetani
that has been carried forward for near 6,000 years.
ambalo limekuwa likiendelea karibia miaka 6,000.
Tunasikia wote jamani. Kwa tafsiri sahihi ni karibia. Ina maana nabii anapoandika anajua miaka 6,000 hajafanyaje? Haijatimia. Tunaona wote. Na anaandika anasema kwa karibu miaka mingapi?
Ina maana nabii ana wazo kichwani, ikije kama ingekuwa ishatimia miaka 6,000 nini kingekuwa kimefanyika? Ina maana pambano lingekuwa limefanyaje? Limekwisha.
Kweli.
Tunasikia wote jamani. Kumbe pambano linaendelea kwa karibu miaka mingapi? 6,000. Karibu litafanyaje wapendwa? Litakwisha. Na anaposema pambano lenyewe bado linaendelea na miaka 6,000 bado inafanyaje? Miaka 6,000 bado hajafanyaje? Hajafika. Pambano litakapokoma na miaka 6,000 itafanyaje? Itakoma. Tumesikia wote jamani? Hiyo nukuu ya kwanza, naomba tu ikae kichwani. Nukuu ya pili ninasoma kwa Kiswahili ukurasa wa 656. Ngoja niwaambieni kwa ukurasa, kwa hiyo sura sasa itakuwa ni sura ya ngapi? 656. 656. Sorry. Kwa Kiingereza ndo 656. 656 haya. Kwa Kiswahili 541, lakini sura yake ni sura ya 41 inasema ukiwa wa dunia. Wangapi tumeshawahi kusoma sura inasema ukiwa wa dunia? Haya. Dunia ni wakati gani itabakia ukiwa? Wakati gani wapendwa?
Ni baada ya miaka 6,000 watakatifu watakapokuwa mbinguni miaka 1000
Baada ya miaka 6,000 tunaenda mbinguni.
Ehe.
duniani ndipo patakuwa
Tumesikia wote jamani. Kwa hiyo Yesu atakapokuja mara ya ngapi wapendwa? Ya pili. Kuwachukua kina nani jamani?
watakatifu.
Natamani uwe wewe na mimi tuwepo hapo jamani. Yaani wale watakao twaliwa duniani hapa kupeleka wapi jamani? Hakuna safari nzuri kama hiyo.
Amen.
Mimi napenda sana kusafiri. Wangapi napenda kusafiri? Mimi napenda. Dadangu unajua anapenda huyu. Huyu ndo najua namba moja. Wewe hapa anatuzidi wote huyu dadangu. Jamani mimi napenda kusafiri. Yaani tu la nikisafiri, ninapoenda mkoa fulani ninapoangalia hapo ndo Tabora, aha, Tabora. Najiuliza nembo ya Tabora ni nini? Hapa ndo Mbeya, nembo ya Mbeya ndo nini? Kila mkoa si ndo kunakuwa na nembo yake. Ukienda Kilimanjaro utakuta nini?
Mlima
Watakupa nembo ya mlima. Aha. Mbeya wameweka nembo ya nini? Kuna kama kanani ka round about wamekajenga hivi, afu wamejenga sio ni nini? Kuna namna wameweka. Yaani ina maana wewe hata usipoambia hapa ni wapi, ukiona tu nembo fulani unajua Mwanza hiyo. Mtasema Rock City. Mwanza unajua wameweka nini? Samaki. Tunafahamu pale ni Ilemela pale. Wapendwa wa Mwanza Ilemela pale, si ndio? Wameweka samaki mkubwa afu wameweka na mpira wa maji na tema hivi. Kwa hiyo kile nikipita hapa nilikuwa na flight, naangalia ndio Mwanza, si ndio? Kwa hiyo napenda kusafiri naso kupita sehemu za mbuga. Si ndio wapendwa? Kama mbuga gani? Mikumi, Serengeti. Wangapi ameshapita mbuga ya Serengeti? Tulipita hapo wakati fulani tukakuta simba. Simba kana anakimbia. Tukasema gari ikiharibika hapa mimi sishuki humu ndani. Utashuka kweli? Kwa hiyo ni furaha kusafiri, si ndio jamani? Sasa hakuna furaha, hamna safari ya furaha kubwa kuliko ile safari ambayo Mwokozi atakuja kututwaa. Alafu anapokuja kututwaa yeye, maandiko yananiambia hata kanyaga wapi? Hata kanyaga chini. Atakuwa pale juu, ni kama tumefungwa na sumaku, si ndio? Kwa neno lake tutadakwa tu hewani, si ndio wapendwa? Shuyo huyo naondoka. Natazama dunia, nasema dunia kwa heri. Hivi kuna kitu la kama kusema dunia kwa heri? Tutasema dunia kwa nini jamani? Kwa heri, kwa heri taabu, kwa heri umaskini wote, kwa heri uchovu wote na njaa na shida, vyote bye bye. Tunaenda kuwa matajiri katika ufalme wa mbinguni. Mnasema jamani? Ni raha kweli. Ndio maana mimi naambia jamani, ni heri mtu awe maskini kwenye dunia kuliko kuwa tajiri kwenye dunia afu ukawa maskini milele zote. Tunafahamu hicho kitu? Jamani, tunaelewa jamani?
Naelewa.
Oh, Mungu atusaidie tuweze kuelewa. Hebu tuombe kwanza. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakupenda. Tunahitaji uweze kutuokoa. Tusaidie tuweze kuelewa maneno yako ya uzima. Tuko hapa wakubwa kwa wadogo. Tunatamani kuokolewa Mungu wetu. Tafadhali tusaidie tuweze kutumia muda vizuri kabisa kwenye hii dunia iliyobakiza muda mfupi sana, ili siku moja tuweze kufurahi na wewe juu mbinguni. Asante, tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atusaidie sana tukaze buti, sawa jamani? Na buti inakazwa kwa kutumia muda vizuri. Buti tunakazaje jamani? Buti tunakazaje?
Soma.
Na kwa kutumia muda nini? Amka asubuhi na mapema, pata muda binafsi na Kristo, fanya shughuli zako wakati wa mchana. Na unapofanya shughuli wakati wa mchana, kaka Paulo, ukiwa na ng'ombe pale umeshikilia ile nani, unapokuwa unalima, inua moyo kwa Kristo. Mwambie Mungu, nifundishe masomo unataka kunifundisha hapa napokuwa nabeba hili nini linaitwaje hili jembe? Plow, eh? Napokuwa nabeba hii plow, nifundishe masomo ya kutegemea wewe. Niambie nini cha kujifunza. Ataanza kuambia, jivike nira yangu. Maana nira yangu ni nini?
laini.
Laini, na mzigo wangu ni nini?
Mwepesi. Njooni kwangu. Utamwangalia yule ng'ombe anavyovuta. Utasema ng'ombe anateseka, anavuta mzigo mzito. Oh Yesu nisaidie nivute mzigo mwepesi. Ushapata somo. Ukitoka hapo ulichokipata pale, kachukua Biblia yako. Hivi nira laini iko wapi? Mama Boaz, nira laini iko wapi? Atakwambia kitabu cha Mathayo ngapi? Chukua, kaa sasa. Mwambie Yesu, nipatie somo hapa kabla chakula cha mchana. Chukua Biblia yako. Angalia maandiko, funua, soma, soma, paki Biblia. Jioni tena nenda kashike jembe tena. Msii Bwana. Saa 12 kabla hajaingia, umefunga shughuli zako, umepaki vitu pembeni. Mtu wa Mungu upo kwenye magoti. Unamsii nani jamani? Unamsii Bwana. Bwana nijaze Roho Mtakatifu, nisaidie leo mapenzi yako, nifundishe kutumia muda vizuri. Msii Bwana, pambana, ng'ang'ana na Bwana kweli kweli. Tumesikia jamani wapendwa, tutakuwa moto kiroho, shetani hatakuogopa, hataweza kukugusa shetani, hataweza. Na Mungu niwaambieni kitu, kwa kutumia muda vizuri na yeye atabariki mashamba yako, atabariki mifugo yako. Wewe utashangaa ufanye shughuli nyingi, lakini Mungu anakupatia kila unachokihitaji. Jamani, tunasikizana? Sio kwa mapambano yetu tunayofanya tunapata vitu, hapana, bali kwa mapambano na Kristo katika maombi ndio unapata mahitaji yako yote. Karibuni mnakuja wapendwa, karibuni sana. Jamani, tumeelewana hicho kitu? Hivi wana wa Israeli wakiwa wanasafiri kutoka wapi jamani? Misri kuelekea wapi? Kanaani. Jamani, mimi kila mara nikitaka nipiga tu naweka break, na mimi na nyinyi mtanivumilia ninapotia break hizi. Hizi break nazo tunazoziweka ni za msingi sana. Haleluya jamani. Haya. Walipokuwa wanasafiri kuelekea wapi? Misri. Niambie, walipoelekea nani Kanaani? Niambieni ni nani ambaye alikuwa hana wasiwasi katika kundi lote? Ni nani?
Musa.
Musa. Ni nani ambaye alikuwa anajitaabisha sana na kujitesa na kunungunika? Ni nani? Wakina nani?
Dasan.
Wakina wana wa nini?
Wana wa Israeli.
Hivi Musa alikuwa anateseka?
Hapana.
Musa alishakulala njaa. Ile tu amekukana Mungu siku ngapi? 40. Hivi aliporudi ulisikia alikuwa amekonda? Bali alikuwa anafanyaje? Anang'aa. Amekaa siku 40 bila chakula anang'aa. Wana wa Israeli wanafubaa, wanapotea, lakini Musa anaendelea kupendeza na kung'aa. Kwa nini? Amejifunza sayansi ya kumtumainia Mungu. Na ile sayansi ya kumtumainia Mungu, Mungu alimfundisha miaka mingapi wapendwa? Miaka 40. 10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 ya tatu, 10 ya ngapi? 10 ya 4. Miaka 40 Mungu alimfundisha. Mara ya kwanza Musa alitamani kuwatoa wana wa Israeli kinguvu, kuwapeleka wapi?
Kanaani.
Kanaani. Hilo jambo Mungu akasema hapana, watu wangu hawatolewagi kwa nguvu. Ndio maana katika Habakuki anasema neno la Mungu kwa Zerubabeli, sio kwa nguvu, sio kwa uweza, bali kwa Roho wangu, asema nani? Asema Bwana. Hata maisha ambayo tunaishi sasa hivi ndugu zangu, sio kwa mapambano mengi sana ndio tutapata mahitaji yetu. Bali kwa mapambano mengi na Kristo katika maombi. Na Mungu atakwambia fanya hiki, hiki usifanye. Fanya biashara hii, hii biashara usifanyeje? Usifanye. Na Mungu anaweza akakuongoza kwamba hii biashara ukifanya utapata hasara. Kilimo hiki ukifanya mwaka huu unapata hasara hichi. Kila kuchukulia muda kidogo utapata nini? Hasara. Fanya hiki, fanya hiki. Na utashangaa unafanya, unakuwa mtu mwenye furaha na mahitaji yako yote unapata. Tunaelewana jamani? Yesu amesema uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Si ndio amesema Yesu? Ninatoa tu vionjo, sawa jamani? Tuzingatie sana wapendwa. Kama kweli safari yetu ni moja ya kuelekea mbinguni, lazima tujitahidi sana na Kristo katika maombi. Mno. Wewe piga tu hesabu wale ambao wamekuja sasa hizi, nimesema kwamba kwa siku kama muda wako mwingi unatumika na mambo ya kidunia, wewe ni wa duniani hapa. Maandiko yanasema tunapaswa kuvitazama visivyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya kitambo tu, bali visivyoonekana ni vya nini? Maombi ni vitu ambavyo havionekani. Eti mimi nikapiga maombi, Baba wa mbinguni naomba nipatie hela. Au nyie Mungu amuombagi hela? Mumuombagi Mungu hela? Mnaanza kucheka kwenda nyie mumuombagi. Mumuombe. Si baba yenu. Wewe babako umuombe hela? Ngoja. Wangapi wanamuombaga Mungu hela hapa? Ndio mbona tunaogopa? Mungu muombe hela. Wewe mimi simuombi. Wewe Mungu namuomba Roho Mtakatifu bwana. Utadhani Roho Mtakatifu ndio unamtaka. Mungu akuulize hapa tu wa kweli, Mungu aseme hivi. Nikupe hela au Roho Mtakatifu, unataka nini? Dada, unataka nini? Swali gumu. Unaona? Lakini bado tunasema Roho Mtakatifu kwa sababu imeandikwa eti kwamba pate Roho Mtakatifu bwana, nitafanyaje sasa? Maana Mungu amesema tuombe Roho Mtakatifu. Lakini huenda tuelewe Roho Mtakatifu ni nini. Jamani, laiti kama tungeelewa Roho Mtakatifu ni nini, tungeomba na tungepata vyote tunavyovitaka. Lakini kwa sababu hata Roho Mtakatifu hatumuelewi ni nani, ndio maana tunaambia Mungu tunaomba Roho Mtakatifu. Mungu akikwambia Roho Mtakatifu wa nini? Tunaambia tu tumuombe, sasa tutafanyaje? Tumuombeke tu.
Sulemani tunajua alichokiomba Sulemani. Unajua Sulemani aliomba Roho Mtakatifu. Yaani kwa ufupi Sulemani aliomba Roho, akamwambia Mungu, naomba unipatie akili za kuamua mambo, kuamua kwa hukumu watu, maana watu hao ni wengi. Mungu akaona huyu kwa kuwa ni mfalme na hela anatakiwa awe nazo huyu. Akamwambia kwa kuwa hujaomba hela, nitakupa na hizo hela. Alimpa. Tunasikia wote jamani. Kuna vitu vinavyopotea kwa ghafla sana na kuna vitu ambavyo na vingine mbona hata marafiki wanaweza kafanya. Mimi kaka nikaja kwako nikamwambia kaka nipatie 100,000. Na shida na 100,000 utaninyima?
Ipo kama ipo.
Kama ipo, unasikia anavyoniambia, kama ipo nafanyaje? Roho Mtakatifu utanipa?
Mimi sina roho.
Unaye ila
Yuko sahihi. Yuko sahihi, hana. Yaani hana Roho Mtakatifu kunipatia mimi. Hata dada huwezi kunipatia mimi Roho Mtakatifu. Hamna anaweza, ila hela hapa mnaweza mkanipa, si ndio jamani? Lakini Roho Mtakatifu hamwezi kunipatia. Kwa hiyo Mungu kuna kitu ambacho anajua hata rafiki yako anaweza kukupatia. Ni kweli naweza kumwambia Mungu nisaidie ni pesa. Kuna muda atakwambia, sasa sikiza. Hii pesa unayotaka imwambie tu Paulo akupe. Naambia bana, hata Musa silikuwa ni hivyo jamani. Kipindi anajenga hekalu, Mungu akamwambia waambie wakupatie. Akamwambia sikilizeni nyinyi wana Israeli. Tunataka tujenge hekalu hapa. Leteni dhahabu, leteni fedha, leteni nini, shaba, kitu gani? Wakaleta. Musa, inatosha, inatosha, inatosha. Si ndio hivyo jamani? Ila aliwaambia jamani, unahitajika utukufu, mnipatie utukufu. Aliwaambia hivyo? Walijenga wao, walipomaliza Mungu akaleta kitu gani wapendwa? Utukufu. Kwa kuna vitu sisi tunahangaika navyo sana ambavyo vitu sio vya muhimu sana. Hata tukivikosa tunaishi. Mimi sasa hata nikikosa hela naishi. Uongo kweli? Kuna vitu kweli vitaingia hasara, sikatai. Kuna hiki hakitaenda, hiki hakitaenda na nini, lakini najua nitaishi na sio kwamba nitashindwa kwenda mbinguni kwa sababu nimekosa hiyo pesa. Sio kweli. Ndio maana mbinguni watakaotoka duniani hapa kuna watakaotoka matajiri, maskini, lakini wakifika mbinguni wote. Tena cha ajabu maskini duniani mbinguni anaweza kuwa ni tajiri kuliko mwingine. Wote mbinguni watakuwa wamekombolewa, wana utukufu, ila utukufu utatofautiana. Ila namshukuru Mungu hakuna wivu. Uanze kuangalia taji yako. Upendeleo Yesu amefanya. Amna, kila mtu atafurahi, si ndio jamani? Mwenye taji ya nyota ngapi? Moja, na mwenye taji ya nyota 100, wote tutajisikia furaha kamili. Sawa jamani? Ila tujitahidi sana tuweze kuondoka na taji ya nyota nini? Lakini sio kigezo kwamba sasa nisipokuwa nayo, wewe jitahidi, Mungu atakudai alivyokupatia. Kila mtu atadai alivyopatiwa. Nasoma sura ya 41, nilikuwa nazungumzia ukiwa dunia kwamba Yesu akija mara ngapi jamani? Mara ya pili. Akija kwenye dunia mara ya pili, watakatifu watakapochukuliwa kwenda wapi jamani? Mbinguni. Safari nzuri sana hiyo. Tunasafiri siku ngapi wapendwa? Ya saba tuko wapi? Sasa mimi sijui hata siku zingine sisi tutakuwa wapi? Mimi sielewi. Mungu mimi anajua. Na sio atatupeleka huko kwenye malimwengu mengine kwanza. Yaani Mungu ana mambo yenyewe watu. Mungu ana nini jamani?
Mambo mazuri.
Mungu ana uwezo wa kutuondoa ndani ya siku moja tukafika mbinguni siku moja, si ndio? Sio siku. Mungu anaweza kufanya hivi. Tupo mbinguni tayari. Anaweza hawezi?
Anaweza.
Ila sasa anaruhusu twende kwa muda siku ngapi? Na mnajua kwa nini? Mimi nilipata sababu moja. Mnafahamu kuna watu wamekufa wengine hata sabato hawaijui. Mnafahamu hicho kitu? Yaani Mungu anaendelea kukumbusha bado katika sabato, sabato, sabato. Kuna mwingine amekufa Muislamu, ila alikuwa ni mwaminifu katika dini alionayo. Kuna ataenda mbinguni au hataenda mbinguni? Ataenda kama kusikia nuru nyingine yote. Kuna mwingine amekufa akiwa mlokole na dini mbalimbali. Sasa Mungu ataruhusu kwanza wasafiri kwa muda siku sita. Wajikute na safari siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba mbinguni. Sio mbinguni tutaingia siku ya Sabato. Ni inawezekana eti?
Ijumaa jioni.
Sijui itakuwaje. Tukifika mbinguni kwa kila mtu anasema mbona imekuwa siku 7 kwa 6, 6 kwa 6, itakuwa imekuwa 6 afu hapa 7. Mungu ataambia mimi ni Mungu wa 7 7 yule. Namba 7 ndio namba nini wapendwa? Namba ya ukamilifu ya Mungu. Namba ngapi jamani? Namba 7. Hiyo ndio maana tunajifunza miaka 6000 na miaka 1000, jumla miaka 7,000. Sasa nasoma hapa ukiwa dunia Yesu atakapokuja kuchukua watu wote. Duniani hapa atakapobakia waovu, waovu watakuwa nini duniani hapa? Watakufa wote. Atabakia nani duniani? Shetani. Mungu ataruhusu jua liwake, ataruhusu. Hamna mwezi, nyota havipo tena, hivyo vipo kwa ajili ya mwanadamu kumpatia furaha. Sasa dhambi imekithiri, imebakia hali hiyo, dunia imekuwa magofu, dunia imekuwa ukiwa, ataachwa shetani peke yake atafakari kazi alizokuwa anazifanya. Sasa katika sura hiyo ya 41, sasa sijajua wenzangu utakuwa ni ukurasa wangapi, ila naacha ukurasa wa kwanza, naacha ukurasa wa pili, nafika ukurasa wa tatu.
Sasa hapa kupapata itakuwa ni vigumu. Katikati ya maneno katika fungu la Yeremia 25 mstari wa 31 juu ina nukuu, ina fungu linasema mshindo utafika hata mwisho wa dunia. Paragrafu inaanzia hivyo. Kama umepata sehemu inasema hivyo. Ukisoma paragrafu yake inaanzia tu hivyo.
Umesema pana fungu ambalo linasemaje?
Linasema mshindo utafika hata mwisho wa dunia, maana Bwana ana mashindano na mataifa. Ni Yeremia 25:31. Wewe sio hapo, hapo sio hapo, hapo tafuta tafuta, umepata?
Yeremia 23.
Umeona?
Yeremia 20
25 mstari wa 31.
hii hapa 25 30.
Mshindo, umepona mshindo? Baada ya Yeremia 23 31.
25 31.
Umepapata?
Mshindo utafika.
Sasa baada ya fungu soma maelezo yanafuata, inasemaje? Kwa miaka?
Anasema kwa miaka 6,000,
Sikilizeni wapendwa hapa. Sawa jamani, eh? Kumbuka hapa hii sura tunaambiwa hapa, wewe ushikilia hapa break. Tunaambiwa kwamba dunia hii imekuwa ukiwa, Yesu ameshachukua watu wake. Tunasikilizana wote? Sasa soma maelezo anasemaje?
naam, kwa miaka 6,000 pambano kuu limekuwa likiendelea. Wana wa Mungu na wajumbe wake wa mbinguni wamekuwa wakipambana na nguvu ya uovu, kuonya, kuangazia na kuwaokoa wanadamu.
Jamani, tusikilize kwa makini hapa. Kwa miaka mingapi wapendwa? 6,000. Anasema pambano kuu limekuwa likiendelea. Ina maana Mungu anaweka wazi kwamba pambano kuu limekuwa likiendelea kwa miaka mingapi wapendwa?
6,000
6,000. Alafu anasema mwana wa Mungu, si ndio amesema hivyo? Na wajumbe wapi? Wa mbinguni. Wa malaika wao, sawa jamani, wamekuwa katika mapigano na mamlaka ya muovu. Huko anaweza akatafsiri tofauti kidogo, lakini maana ni hii ni moja. Katika mambo yafuatayo anasema kuwaonya, si ndio amesema hivyo? Kuwafanyeje? Kuwaangazia na kuwaokoa watoto wa wanadamu. Tunasikia wote? Sentensi inayofuata inasemaje na sasa?
Sasa wote wamefanya maamuzi yao.
Sawa jamani?
Waovu wameungana kikamilifu na shetani katika vita yake dhidi ya Mungu.
Tuendelee. Muda au muda sawa.
Wakati umefika, huku ameandika wakati umefika Mungu kuthibitisha mamlaka ya sheria yake iliyokanyagwa.
Vunjwa au kuvunjwa. Sawa, acha ishie tu hapo hapo.
Kuvunjwa.
Hii nukuu inatuletea katika mazingira kutuambia ukiwa dunia umefikiwa, lakini pambano hilo limekuwa likiendelea duniani kwa muda wa miaka mingapi wapendwa? 6,000. Nukuu ziko nyingi za miaka 6,000. Naomba nisome nukuu ya mwisho ya ukurasa wa 544. Nani hiyo hiyo? Ni katika sura hiyo hiyo. Sasa nenda mwisho kaka, fungua mpaka utakapopata karibia na mwisho.
Ile sura ya 42 inapofuata.
Umekuta hapo? Katika fungu la Isaya 14:12 chini yake.
Isaya 14:12, Isaya 14:12.
Hiyo Isaya imewekwa ni paragrafu yenyewe inaanza kusema kwa muda wa miaka 6,000 kazi ya wasi wa shetani
Mungu ameandika katika kipindi cha miaka 6,000
hapo hapo, ndio hapo hapo. Alafu juu yake kuna fungu la Isaya 12.
chini juu
Yani kwenye paragrafu angalia mimi kwangu. Umeona kama hapa? Si mimi niko hapa, hii nukuu. Alafu fungu lake liko hapa. Maana kwa juu yake.
kwa juu.
Sasa mimi nataka usome hiyo paragrafu yenyewe hiyo.
Umesema Isaya 14 12 hadi 17.
12 umepona? Sasa hiyo sasa
Chini yake kwa anasema kwa miaka 6,000.
nisomee hiyo. Jamani tusikize nukuu sawa jamani, eh? Anasemaje?
Kwa miaka 6,000 kazi ya shetani ya uasi imetetemesha dunia.
Tumesikiza jamani wote. Kwa hiyo shetani ametetemesha dunia kwa miaka mingapi?
6,000.
Sasa hapa anapoandika hii nukuu, haandiki wakati huo. Anaandika kipindi cha ukomo wa pambano katika dunia hii. Tunasikizana? Ili ujue hiyo maana yake kweli naye sema, angalia sura inasema ukiwa nini?
wa dunia
Sasa hivi ni ukiwa dunia umefika?
bado.
Haujafika. Kwa hiyo nukuu hii nabii anakuja kuiandika ukiwa dunia utakapofikiwa. Sawa wapendwa, anasema uasi wa shetani ti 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 ti. Tunasikilizana? Ni sawa na ukasome nukuu inasema kwamba Yesu anafurahi na watakatifu wake mbinguni. Ukasema tayari anafurahi. Mna, anaandika kipindi hicho. Tunasikilizana jamani? Naomba irudie vizuri na kila mtu asikilize, eh?
Kwa miaka 6,000 kazi ya shetani ya uasi imeitetemesha dunia. Ameufanya ulimwengu wote ukiwa.
Na ameipindua miji yake yote na
Hakuwa
hakuwafungulia wafungwa wake waende kwao. Kwa miaka 6,000 nyumba yake ya gereza imepokea watu wa Mungu, na angeendelea kuwaweka kifungoni milele.
Sikiliza maneno yafuata, malizia.
Lakini Kristo alizikata kamba zake na kuwaweka huru.
Tafsiri sahihi, lakini Kristo amevunja, sawa jamani, vifungo vyake na kuachia huru wafungwa. Jamani, hawa wafungwa tunaozungumzia hapa ambao shetani amewashikilia milele, angeweza kuwashikilia milele. Niulize swali, wangapi wanafahamu hili fungu ni kina nani wanaozungumziwa hapa? Wafungwa na kina nani?
wale wafu
Ni waliokufa.
Waliokufa. Tunasikizana jamani wote? Waliofanyaje? Waliokufa. Kwa hiyo ukijua tu hilo ni rahisi kuelewa fungu muktadha wake ni upi. Kwa hiyo shetani gereza lake limekuwa likipokea watu gani jamani? Mateka amewafunga. Tunasikilizana? Na hao malengo yake na matarajio yake yalikuwa ni kuwafunga namna gani wapendwa? Milele. Maandiko yanasema lakini Kristo amekuja kuvivunja vifungo vya nani? Vya shetani. Yaani amevunja vifungo vya wale waliofungwa. Tunasikilizana? Ili hao waliofungwa waachiwe huru. Swali, ni wakati gani Kristo atakuja kuvunja vifungo vya magereza na kuacha huru waliofungwa makaburini? Ni wakati gani wapendwa?
Ujio mara ya pili.
Ndiyo Kristo mara
Sasa hivi waliokufa wameshafufuka?
bado
Hapana. Na maana tukipita tunakuta bado makaburi yako pale. Tunasikilizana wote jamani? Bado watu hawajafanyaje? Hawajafufuka. Kwa hiyo wakati huo utakapofika, maandiko yanasema kwa muda miaka mingapi jamani? Kwa muda miaka 6,000 amekuwa akishikilia gereza hilo. Na niulize swali, ni nani wa kwanza shetani kumshikilia katika gereza ni nani? Mbona wengine hawasemi?
Abeli.
Ehe, huyo ni mtu wa kwanza kufanyaje jamani?
au Kaini kabisa.
Abeli.
Abeli ndio wa kwanza.
Na jamani, kuna mtu anasema vitakuwa ni vifungo vya dhambi hivyo. Unajua watu ambao shetani amewashikilia milele kwa dhambi, kama kule mtu amekufa na dhambi au amemshikilia milele katika dhambi na hajatubu, unabali huyu ni mtumwa wa shetani siku zote.
Kwa sasa.
Sasa shetani Yesu atakuja kuvunja vipi vifungo vya mtu huyo? Jamani, tunasikilizana? Yaani mtu aliyekufa katika dhambi, kama sasa hivi mtu amekufa katika dhambi, Yesu akija mara ngapi? Huyo mtu atafufuliwa? Hatafufuliwa. Maana maandiko yananithibitisha wazi kwamba Yesu akija mara ya pili, waliokufa katika nani?
Katika
Kristo ndio watakaofanyaje?
watakaofufuliwa tena kwanza
Watakaofufuka. Kwanza maandiko yamesema hivyo. Kisha walio nini? Hai watabadilishwa. Fumba la kufumbua hivi pap tayari. Una habari kuna wengine hawataonja kifo, ila wataonja tu lile badiliko la fumba la kufumbua. Sasa sijui nitajisikiaje? Sijui nitajisikiaje. Ninaamini kipindi cha wakati wa taabu tukiwa tunakimbia kimbia katika milima na mapango, najua kuna kuchoka, uongo kweli? Kuna kuumia, kama kuumia ndio kamiba kidogo nimejichoma, kuchechemea kidogo kwenda kutakuwepo. Lakini sasa kiu, njaa, uchovu na wasiwasi vyote vitakuwepo. Hali ya kuchoka ndaisikia, hali ya jasho ndafanyaje? Ndaisikia. Lakini sielewi itakavyokuwa nikikaa hivi afu Yesu anakuja kumwona Yesu hivi nitabadilishwa. Anasema fumba la kufumbua, nitashangaa mwili huu wa kuharibika utavaa kutokuuali. Kila mtu anajua na makovu mahali fulani kwenye mwili wake. Kwa mfano najua hapa kuna kakovu kadogo kako hapa, si ndio? Kuna kovu hapa nilisha kujikata, najua kuna kovu kwenye mguu nijichoma na chupa, najua mwenyewe. Hata jana nimechoma na mwiba hapa kuna kidonda kidogo na kasika, kuna namna natembea najua mwenyewe. Haya yote nasikia maumivu kwenye mwili wangu. Lakini fumba la kufumbua najikuta tayari na mwili ambao uko fresh. Jamani, tunasikilizana? Ndugu zangu, tuelewane. Mama, tunaelewana? Maandiko yanasema kwamba ile fumba la kufumbua nitajisikia mwenye nguvu, mwenye afya. Nitashangaa, mbona niko hivi? Mbona ni mchangamfu? Wapendwa, tunasikiliza hicho kitu. Nashangaa, najiona naweza kutembea, naweza kufanya shughuli zangu. Maandiko yanasema hiyo, Yesu anasema tena waliokufa katika watafufuliwa, tulio hai tutajikuta tuko tena na nguvu. Ngoja niongeze dakika hapa. Nimeiwahi. Nimeweza kidogo lakini tunamalizia malizia. Sawa jamani. Hiyo hali mimi sitajua itakuwa ya namna gani, nitajisikiaje kwenye mwili wangu. Hasa hapo ndio tutaondolewa kwenda mbinguni. Lakini wale waliokufa katika hali ya dhambi wataenda kubakia wapi jamani? Hapa hapa. Walio kama wamelala makaburini tutabakia makaburini, wengine kwa kuona Kristo wataangamia hapo. Lakini kuna siku moja kaka akasema, kama amesema tujifunze somo hilo. Tutajifunza wakati mwingine.
Lakini kuna wale ambao ni waovu. Waovu wanaitwa ni waovu ambao ni waovu haswa. Kuna Waswahili wanasema waliokubuhu. Tunasikia jamani, ni waovu waliofanyaje? Waliokubuhu. Katika kila kizazi hao wamo waovu waliofanyaje? Waliokubuhu. Hawa ni watu ambao walitesa watu wa Mungu katika zama mbalimbali na walikataa ukweli kabisa na wakapinga na wakatesa sana watakatifu wa Mungu. Hao watu hao mbingu zitaruhusu wafufuliwe wamwone Kristo akija mara ngapi? Mara ya pili. Hicho kitu kinaitwa ni ufufuo maalum. Yaani hao watu wana vifo hivi. Wana vifo vitatu. Kifo cha kwanza wameshakufa tayari. Tutasomaga wakati fulani kwenye maandiko hali kwenye matukio ya siku za mwisho tutaangalia. Sawa jamani? Wameshakufa kifo cha mara ya kwanza, wamelala. Kumwona Yesu hivyo watainuliwa kwanza wamuone. Ah, ni kweli. Ni kweli Bwana. Lakini tayari wameshachelewa. Sawa wapendwa? Watalala tena mauti. Baada ya miaka mingapi wapendwa? 1000, mji ukiwa unashuka, watainuliwa tena. Hapo napo watangoja tena mauti ya ngapi? Ya tatu, ambayo ni ya mwisho. Hiyo ni jambo la mchezo. Wengine wamekufa kifo cha kwanza, lakini Yesu baada ya miaka mingapi? 1000 watainuliwa, na baada ya hapo tena watakufa mara ngapi tena? Ya pili. Watakatifu wa Mungu wanaokufa wanakufa kifo mara hii, wanafufuka mara hii.
Moja.
Basi huo ni ufufuo wa ngapi? Kwanza. Maandiko yanasema heri na mtakatifu ni yeye aliye katika ufufuo wa ngapi wapendwa? Wa kwanza. Juu ya huyo mauti ya pili haina nguvu juu katika mtu huyo.
Amen.
Ndugu zangu, Mungu atusaidie jamani. Tusiachane, tusaidiane, tutoke hapa duniani. Wanafunzi wanaopenda shule, wanaosoma, wao wanasema jamani, tujitahidi tusome wote jamani. Jamani, asiachwe mtu. Ndio wanasemaga hivyo jamani. Kama mtu mmoja anaona kuna kitu kinamtatiza, anamuuliza mwenzake, mwenzangu mwalimu alisemaje pale hivi na hivi, nisaidie. Wanasaidiana, wanashikana nini jamani? Mikono. Wafanya biashara ambao wametoka labda mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, wanafanya biashara wanajua. Wanatoka mkoa mmoja kama Wakinga, unakuta bado wametoka nchi za Ukinga ni wapi wapi Wakinga ni Njombe na wapi na Iringa eti huko.
Njombe,
Wakija kufanya biashara katika mikoa mingine wanashikamana. Wakisikia nitajie majina Wakinga kina nani hao?
Sanga, Kiando,
Sanga, kina nani? Kiando, kina nani? Tweve, kina nani? Hayo majina Kinga mnafahamu eh? Tunye, mimi singesi sijui. Wakikutana mahali wanashikamana. Wamasai wanashikamana, si ndio? Na Wasukuma wanatakiwa kufanyaje? Kushikamana. Kwamba mwenzangu umekuja una shamba, mimi na shamba. Huna hiki, mimi na bwana, nitakusaidia. Wanashikamana mikono kwa kuwa ni ndugu. Hasa hiyo ni kwa ajili ya mambo ya kimwili ambayo yanapita. Mbele za Mungu, Paulo anasema ni kama nini yani, kama nini? Kama mavi. Usingemtisha Paulo tuna kuku 500. Paulo angesema ni mavi kwangu hivyo vitu. Paulo ndio hata asingekuwa na kuku hata moja, lakini ana Yesu moyoni. Tunasikia, tunasikilizana. Sijaambia msifuge kuku. Mzee anasema sasa mtumishi pale mimi kuku wangu naenda kuuza wote. Hivyo vitu vikikupotezea muda utaona ni mtego huo. Sawa eh? Unadhani ungemzidi utajiri mke wa Rutu? Ungemzidi? Jamani niulize swali, tungemzidi utajiri mke wa Rutu? Lakini aliachwa wapi? Sodoma. Yule mama alikuwa mchakalikaji bwana. Hasa sio kwa nini kina mama wanakuwa wachakalikaji kwenye familia, kina mama wanakuwa wachakalikaji kwa nini? Unajua kina mama wengi wanakuwa wachakalikaji. Nitajeni mama mwingine mchakalikaji kwenye maandiko ni nani? Mama mwingine alikuwa mchakalikaji kiasi kwamba Biblia ikana maandiko hadi mtumishi wa Mungu mmoja alikimbia lala mbele. Nani huyo? Jezebel. Tunamkumbuka? Yaani yeye anakuwa ni kama mfalme mchakalikaji kweli kweli. Nani mwingine mtajie mama mwingine mchakalikaji? Kuna waliochakalika mpande katika mambo mazuri, na cha ajabu kina mama wanapokuwa wanachakalika, huo wengine wanachakalika kwa mazuri na wengine wanachakalika kwa mambo maovu. Tunafahamu mama yule Mshulami yule. Alikuwa amemjengea, wamesema tumjengee chumba nani? Elisha. Yaani wanamwona Elisha anapita, anaenda, anarudi. Na yule mama alikuwa hana mtoto, si ndio jamani? Na alikuwa anataka apate nini? Mtoto. Wanamwona nabii wa Mungu anaenda, baba watu hana hata habari. Yeye yani yeye kama kulima labda, si ndio kaka Paulo? Lakini mama kaka tafakari, akamwambia mume wake, mume wangu, unamwona mtu wa Mungu huyu? Tumjengee chumba. Wakamjengea. Walimwekea na nini?
na meza.
Na meza. Na kitu gani kingine? Meza walimwekea kwa ajili ya nini? Meza kwa ajili ya nini? Walisema kuja kusoma. Jamani, manabii waga wanasoma. Tumesikizana jamani? Watu wa Mungu waga wanasoma. Na wale ambao wanajua watu wa Mungu, wanajua watu wa Mungu hao wanasomaga magombo. Yaani Elisha japokuwa alikuwa anaongea na Mungu, lakini walisema tumwekee na meza kusomea. Alikuwa mbaraka alipompokea nabii.
Si ndio jamani? Mtoto alipokufa nani alienda tena kwa nabii nani?
Elisha.
Jamani, alipokufa mtoto ni nani tena alimfuata nabii nani tena? Mwanamke mchakalikaji. Kina mama ni wachakalikaji. Tunafahamu wakina nani? Wakina Ibrahim na mke wake. Mke anatoa oda tu, sikiliza we baba. Ni kweli Mungu amesema utapata mtoto, lakini itakuwa ni kwa huyu Hajiri huyu. Akamkosesha Ibrahimu. Ibrahimu akaingia kimambo magumu kwa sababu ya kina mama. Akina mama mpo jamani?
Hiyo roho ilianzia kwa Hawa hiyo.
Kwa kumbe nilikoanzia bustanini.
Alikuwa anachakalika bustanini.
Kaka, nakushukuru sana, Mungu akubariki. Jamani, Mungu ambariki ndugu. Aliyeanzia kuchakalika wa kwanza ni mama yetu ambaye ni nani jamani? Hawa, Eva huyo, si ndio jamani? Wewe baada ya kukaa na Ibrahim na mume wako Adamu, miti ya matunda tayari mnayo, si ndio jamani? Bustani yote yenu. Haya wewe kuchakali chakali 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 huku, chakali nini nini. Fika pale, itakuwa nyoka anaongea. Jamani. Ndivyo ambavyo kuna mama unafanya leo. Mbona kakague dimbe fulani kule linatoa mpunga lile. Unamwacha mume wako nyumbani, ndio andae chakula. Ndio afanye wewe mama. Umekaa huko mpaka jioni watoto hawajafanya ibada. Mtoto tangu asubuhi mpaka jioni hajasikia neno la mama. Mwanangu, Mungu anasema unatakiwa kumpenda. Kufanyaje? Kumpenda tena. Tunaendelea. Shika kiboko mfundishe mwanao kama mlingea ile unamchapa. Usikize mwanao, ache ujinga. Hapa Mungu anasema hivi, si ndio? Wakina mama wangapi wanafanya hayo? Na maandiko yanasema kina mama ndio walimu wa nyumbani kufundisha watoto. Baba, fundisha mke wako kikamilifu neno la nani? Na mama, fundisha watoto kikamilifu neno la nani? Ukisahau wajibu, ukapambana na wajibu wa mume wako kuleta chakula ndani, X. Tumeelewana jamani? Nani mwenye kazi ya kuleta chakula nyumbani?
Mwanaume.
Yaani mama akifanya kazi ya chakula ni kumsaidia tu baba, lakini sio wajibu wake. Sijasema wakina mama wasishirikiane na wanaume zao, ila wajibu huo ni wajibu wa nani kakangu Jose? Wa kwako Jose, kuhakikisha chakula nyumbani kinawepo ni wewe. Mungu alisema wewe utakula kwa nini? Mama atazaa kwa nini? Na atalea mama, si ndio? Mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Si ameshindwa kulea yeye? Yeye mwenyewe atalea mpumbavu. Mtoto anakuja wageni anafika, mama, namna gani eti? Muda wa kula chakula mtoto anaanza kulia. Kuna watoto wako hivyo jamani. Yaani muda wa chakula tukifika mtoto anaanza anataka apewe chakula cha peke yake. Mwache mwache mama, mwache mwanangu. Unalea jipu litakuja kupasuka siku moja. Sawa? Analea. Hamna tu hivyo. Jamani, tujitahidi. Tukifanya uzembe watoto watatushika mashati kuingia mbinguni. Tumesikiliza jamani? Baba unaenda wapi? Baba unaenda wapi? Rudi we baba. Basi baba Yesu we. Mbingu wangu. Lango lafungwa. Unabaki nao kwenye ziwa la moto. Unajisikia furaha? Sawa, ulimsomesha mwanao, hatukatai. Ulimnunulia na nguo nzuri, ni kweli. Ulimpatia na zawadi nyingi, ni sawa. Ulimpatia neno la uzima. Kweli ulikuwa unamlimia mpunga mwingi, maharage, machoroko, mambazi na nini vyote. Mtoto kila kitaka kula anapata. Jamani, waambeni kitu ndugu zangu. Mtoto hapaswi kuongoza mzazi katika ratiba ya chakula. Napofunga hapa jamani. Jaribu gani la kwanza liangusha wanadamu?
Chakula.
Jaribu gani Mungu amesema tukilishinda tunashinda mengine yote? Hasa wewe endelea kumpatia mwanao chakula kila muda anapotaka, utaona. Kama utaweza kulea mtoto wako utaona, utapata shida. Tunasikilizana jamani? Si ni vitu vigumu? Mtoto mama njaa, anakuwa kidogo, mna mwingine hana hata njaa. Ameacha chakula. Jamani ameacha, unafirika tena. Tena. Anakuwa na tabia mbaya huyo, hapana. Muda chakula ukifika mtoto ale kweli kweli. Sawa jamani? Ale chakula, labda apite masaa yake manne kama mtoto mdogo apite masaa kadhaa. Yaani chakula kile kimeisha tumboni, ale tena vizuri, na ukimzoesha hivyo unampatia adabu katika kujitawala. Mahali pa kuanzia kujitawala wapendwa ni katika chakula. Hata sisi tukitaka tuwe na adabu njema wa Kristo sisi kwenye chakula. Tunaelewana jamani? Nimeongea vitu vingi, lakini nilichotaka nikiongea jioni ya leo ni kwamba duniani hapa, dunia hii mpaka wakati wa kuja kwa Kristo mara ngapi? Kutakuwa na miaka 1000 ngapi? Mbinguni tutaenda kukaa miaka mingapi wapendwa? 1000. Kukamilisha jumla miaka mingapi? 7,000. Baada ya miaka 7,000 mji utafanyaje wapendwa? Utashuka duniani hapa. Na ule mji ule wapendwa, kwenye ule mji, yani ule mji ule kila mtu kwenye ule mji ana nyumba yake. Na kwenye nyumba yake kila mtu ana kabati lake. La namna gani? La dhahabu. Kuna mwenye hata saa ya dhahabu hapa? Hata kiatu cha dhahabu.
Wanatudanganyaga, wanapataga vitu vya dhahabu tu wamepaka paka, ukiangua hivi hamna kitu. Sio dhahabu, ni mabaki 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 ya dhahabu ndio tunapewa hayo. Ila mbinguni dhahabu safi, si ndio jamani? Alafu kwenye ile nchi mpya, baada ya kila mtu kuwa na nyumba yake, kila mtu atakuwa na sehemu yake ya shamba. Na ndio maana jamani, Mungu sasa hivi anataka tuishi wapi wapendwa? Mashambani. Katika kuishi mashambani tunatafakari kazi ya mikono ya nani wapendwa? Ya Mungu. Tunapolima udongo, tunapopanda vyakula vyetu, tunajisikia raha eti eh? Unajisikiaje unapopanda na mmea ukaota ukavuna, unajisikiaje? Raha kweli. Ukavuna chakula chako. Mimi niwaambieni kitu, hakuna kitu raha kama unatenga, unakaa asubuhi, unachemsha miogo shambani kwako. Si ndio? Umekata na kitunguu ka wapi? Na kama mafuta umetia ka alizeti umetoa wapi jamani? Ni raha eh? Mchana ukafika ukasonga tena ka ugali kako kale kama mahindi mekundu ya wapi? Ukakata na vibamia vyako vya wapi? Jioni ukajisikia kutafuna kamua ka wapi? Wewe si mfalme sasa? Sasa wewe dunia hii inapokuwa inatafuta vitu vingi, inatafuta kwa ajili gani? Watu wafanye nini? Ziada ndio mtu anunua gari, ana magari matatu. Sasa ni magari matatu ya nini? Nyumbani kwangu na kanisani sio mbali. Si ndio jamani? Haya, nyumbani na ninapofanya kazi pia sio mbali. Nyumbani na kwenye maji sio mbali. Gari la kazi gani? Ah, inatosha kuwa na baiskeli, si ndio jamani? Kanisani shwa shwa. Si ndio wapendwa? Kwanza ni mazoezi. Niambie matajiri wengi unajua hawana amani. Si ndio jamani? Wenye amani nyingi wanaopenda sheria nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Mungu atusaidie wapendwa, tusikose katika makao milele. Natamani kuishia hapa. Tutakuja kutazama sasa namna ambavyo miaka hii 6,000 ilivyogawanyika. Tunasikizana wote jamani? Miaka 6,000 ilivyofanyaje? Lakini kwa ufupi na nyinyi najua mnakumbuka. Katika Biblia maandiko amesema fanya kazi siku ngapi? 6, pumzika siku. Lakini Mungu amesema kwa Mungu siku moja ni kama miaka mingapi? 1000. Mungu anafundisha kitu hapo. Yaani kwa mwanadamu wewe unahesabu siku 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mungu anasema kwa Mungu siku moja kama miaka mingapi? Kwa hiyo kwa Mungu angehesabu 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 1000 ngapi? 6,000. Si ni Biblia hiyo sasa? Lakini vile vile Mungu amesema mashamba afanye kazi siku ngapi? 6. Miaka 6, sorry, miaka 6 yapumzike mwaka wa ngapi? Wa 7. Kuna somo Mungu alikuwa anafundisha kwamba dunia hii itafanywa kazi miaka mingapi? 6,000, itapumzika miaka 1000, si ndio wapendwa? Mtumwa ukimchukua, Yeremia anaandika, afanye kazi miaka mingapi? 6. Mwaka 7 mwacha aende namna gani? Huru. Hata shetani hataruhusiwa kuwashikilia watu utumwa miaka yote. Miaka 6,000 tu mwisho. Mungu alishaandika mapema. Haleluya. Tutaiangalia Mungu alivyogawa miaka hiyo. Jamani, Biblia ni nzuri. Biblia ni raha. Yaani wangekuwa wapendwa wengine wakae mbali. Au tungekuwa na usafiri hapa basi, kama kungekuwa na gari, gari ndo baraka ungekuwa ndo huu. Tungesema dada, tupatie petroli lita 1 hapa. Wekea wapendwa, kaka wapeleke. Tungejifunza mpaka saa 1 hapo. Mtu mmoja angewakimbiza kwa gari wapendwa hapo. Alafu tungerudi. Si ndio jamani? Basi Mungu atusaidie, wakati mwingine tutakuwa tuna nafasi ya kujifunza muda mrefu, si ndio? Lakini tumegundua wazi kwamba tunahitaji muda wa kujifunza. Siku moja ya Sabato haitoshi. Niambieni kweli. Kwa sababu ya jiografia tulivyokaa mbali, mimi Mungu anisaidie tunatumia hiki kifaa. Kwa siku zingine za juma watakao kuwa naweza tutakuwa tunakutana. Tunajifunza, tunarekodi. Wapendwa wakifika bana turekodi wenzenu, mlishia wapi hapa? Masomo haya hapa, chukua mtu anajifunza, si ndio? Tutumie hizi fursa. Hii kamera hii baada ya amri ya Jumapili haina kazi. Na niambieni kitu, kabla ya amri ya Jumapili hii haitakuwa na kazi. Nitaiuza mapema, sawa? Umesikia jamani? Mkiona sina mjue nimeiuza. Si sawa? Nitaiuza, nitanunua vitabu. Nitagawa. Mungu ataniambia wakati gani wa kuiondoa. Tumesikilizana? Na Mungu ameshasema wakati gani wa kuondoa vitu. Kila mmoja anapaswa kujua unamiliki vitu ambavyo havina maana. Watu wako hapo na viwanja mjini, wako hapo, unateseka na viwanja mjini unavyo. Mungu atakwambia wakati gani wa kuuza. Kaka, wale ng'ombe utafika wakati Mungu atakwambia ondoa au ng'ombe atakuwa shida kwako. Ondoa jembe, sio saizi. Mungu atakwambia sijui, unaona ni saizi, mimi sijui. Mungu atakwambia sawa. Kuna wakati Mungu atakwambia tumia, tumia, tumia. Sasa hivi ondoa hivi vitu vitakuwa sanamu kwako. Utaondoa, utakuwa huru na Kristo. Jamani, tunavyokuwa nakimbia, tutakimbia tukiwa wepesi, hatuna mizigo. Na Mungu atasema wengine mashambani wataruhusu wale askari fika. Chukua nyumba hiyo, itachukua nyumba. Chukua migomba ya Dani. Ah bwana, migomba yangu na viazi vyangu. Ondoka, tutakuwa wepesi. Na chakula kitachukuliwa. Na ukitunza, ukienda kuangalia kimefanyaje wapendwa? Kimeingia nini? Wadudu, funza. Mungu ataruhusu uweze kuwa mwepesi kukimbia mbio. Hata ruhusu ukimbie kama mke wa nani? Wa Lutu. Maandiko yamesema mkumbukeni mkewe Lutu. Alikimbia na mizigo. Anaenda lakini mawazo yake yako wapi?
Sodoma, si ndio jamani? Lakini kila kipiga hatua anawaza shamba langu la mizabibu, biashara zangu, si ndio jamani? Rutuba ile. Maana maandiko
Kwanza mimi kuchukua vikombe.
anasema hivi na vikombe na vijiko eti. Unaona na vikoba walikuwa wanacheza na vikoba kule. Fulani je, ndio leo tukeni ndio ningepokea mimi kwenye vikoba. Vikoba vinaitwaje?
Tunavunja kikoba leo.
Kuvunja kikoba, si ndio? Wenda leo kuvunja kikoba ndio ilikuwa ndio zamu yangu. Ndio mdi kweli itaangamia kweli? Au nitazame kidogo, enda kuna mahali fulani hazina yangu ipo. Alipogeuka tayari. Kwa nini? Maandiko yanasema mahali ambapo nini?
Moyo wako ulipo.
Hazina yako na moyo wako ndio utakuwa hapo hapo. Wewe jiwekea hazina duniani na kuambia mbinguni hutaenda. Hata mimi nikijiwekea hazina duniani mbinguni sifanyeje?
Uendi.
Kwa sababu mahali hapo ninapapenda sana, nimepawekeza sana. Niambieni kitu jamani. Piga tu hesabu. Nimewekeza duniani vingapi na mbinguni vingapi? Nyumba unayojenga ni kwa ajili ya Mungu au kwa ajili yako binafsi? Wewe jiulize tu. Ukishapata majibu utajua umewekeza hazina wapi. Jamani, mimi najenga nyumba pale, natamani tu tunakutana kujifunza. Watu wanapita wanasema mbona umejenga sebule kubwa sana? Naambia yeye kujifunza hii. Sawa wapendwa. Pale ndani natamani pale pa kufanyaje? Niwaambieni siri mniombee, sawa? Pale pa hii kazi si mna mvua unafika. Tutakuwa tunajifunza pale magombo pale, hata mvua ikinyesha ni magombo. Tunasikizana wote jamani? Mimi nyumba kulala ninayo. Hata kama ikinyesha mvua ninayo, lakini naambia kwa ajili ya Bwana inabidi nitengeneze hii kwa ajili ya kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Ndio kazi iko pale. Tunasikilizana eh? Hata wewe ukinunua baiskeli sema hii baiskeli kwa ajili ya kunionyesha kanisani, kuwatembelea washiriki wenzangu. Sawa? Ukinunua simu sema hii simu hii itafanya kazi ya Mungu. Kazi gani? Nitakuwa nachukua masomo mtandaoni najifunza. Sawa? Ukinunua ka TV nitakuwa naalika wenzangu, masomo nitakuwa naweka, wanajifunza, wanasikiliza na wao. Tunasikilizana jamani? Nikilima shamba hili na shamba la Bwana liko hapa, ili shamba na akija nitakuwa nachukua pesa yake, nanunua vitabu na gawa kwa watu wengine. Tunasikilizana jamani? Ukifanya hivyo wewe unaweka hazina mbinguni. Mtu atafika atakuwa una vitu vingi. Jamani na vitu vingi, ila wewe unajua sio vyako, vya Bwana. Wewe unasema sio vyangu, kwa ajili ya Mungu vyote. Lakini kama ukimwekea shetani, utatajirika duniani ila mbinguni huendi. Ina faida hiyo?
Haina.
Mungu atusaidie. Mkumbukeni mkewe nani? Miaka 6,000 wapi?
Duniani.
1,000 wapi? Kipindi kijacho, Sabato ijayo tumesema hatupo hapa. Baada ya Sabato ijayo tutakutana kipindi cha asubuhi, tunaendelea kuigawa hii miaka. Lakini pia tunajifunza kuangalia tunaposema hatujui siku wala saa maana yake nini. Tusiweke wakati maana yake ni nini? Mambo hayo maandiko yako wazi yatatufunulia. Sawa wapendwa wangu, natamani wote tuweze kuokolewa. Tupate kuomba. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa muda huu. Muda utoshi ya kujifunza ni mengi, lakini kwa haya machache tunaomba tutembee na hayo. Utujalie kukutana tena wakati ujao, tukaendelea kuchunguza maandiko matakatifu. Biblia ni nzuri Baba, inatuamsha, inatusogeza karibu na wewe. Wanaoondoka wapendwa wetu na kuelekea mbali kule wanakoishi, Baba wasaidie wasafiri salama, wafike salama nyumbani. Itakapokupendeza Sabato ijao tukikutana, tuendelee kulisifu jina lako. Ila majumbani ukatukumbushe kuendelea kuwa watu wa maombi na kuwa wasomaji wa neno lako, maana muda ni mfupi kweli. Baba wa mbinguni, tusaidie tusiwe wapumbavu tukaamka na kujikuta tumechelewa bila maandalizi. Asante kwa sababu ni mwaminifu, utatutendea makubwa zaidi ya haya tunayokuomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Barikiwe pia na.
Mungu atu.
Amen.